Haleluya, haleluya kanisa. Mbona kama hampo kanisani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wangapi wanajisikia wamo kanisani? Wangapi wanajisikia wako mbele za Mungu? Haleluya, haleluya. Wangapi wanajua Bwana Yesu anawapenda? Una hakika Bwana Yesu anakupenda? Una hakika umezungukwa na pendo la Mungu? Una hakika umezungukwa na uaminifu wa Bwana? Una hakika umezungukwa na wema wa Bwana? Usiogope jambo lolote, hakuna atakaye kudhuru, maana yamesema wala mauti wala uzima wala yaliyoko wala yenye mamlaka wala wenye uwezo wala yajayo, hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Unaishi ndani ya familia ya kifalme. Yesu asifiwe. Au nikwambie wewe ni nani? Wewe ni uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Haleluya. Uzao mteule. Umeelewa vizuri? Uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Hayo yote ni wewe. Sasa unakaje kama mtu duni hapa? Sema nakataa. Na mimi nataka nikuhakikishie hakuna mtu anaweza kukuonea, wala hakuna roho inaweza kukuonea, wala hakuna shetani anaweza kukuonea, wala hakuna mjumbe wa shetani anaweza kukuonea, wala hakuna dawa wala hirizi inaweza kukuonea, kwa sababu wewe ni wa familia ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 26. Naomba nisome. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka kusema na wewe jambo linaitwa usitafute njia, bali tengeneza njia ya kufanikiwa kwako.
Naposema kutofautisha kutafuta na kutengeneza, nina maana kwamba kutafuta ni kudhani kwamba kuna siku kuna mtu atasababisha uone njia ya mafanikio yako.
Kuwa Bwana na tumepata Hatukujichagua sisi.
Kuna siku watu watakukumbuka, halafu wataamua kushughulika kufanya njia kwa ajili ya mafanikio yako,
Kwa tumepatanisha,
na jambo hilo litakuchelewesha na yawezekana hutafika kabisa kwenye hatima unayotaka.
tunapata
Ukitaka kufika kwenye hatima unayotaka halafu kaona kuna vizuizi, amua wewe mwenyewe kufanya njia kwa jina la Yesu.
Kupata
Amua kutoboa.
anakuwa yupo ina maana anakuwa kama yupo.
Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi na watu ambao
Neema
ni wasumbufu kwenye ufalme wa adui.
tofauti na
Wakikutana na adui ni watu machachari, matata.
lakini
Ukiwa mpole kwa shetani hutaenda.
sheria za Mungu kwamba Mungu
Ukiwa mpole mbele ya upinzani hutaenda.
usifanye vikwazo
Watu matata.
ili utembee kwenye ile kwenye ile neema,
Haleluya. Watu wasiokubali.
inabidi
Watu wanasema
kuwa
pafungwe pasifungwe na pita,
Bwana kwa kuwa
pawe pagumu pawe pepesi na pita,
kuwa kiumbe kipya.
paitwe panawezekana au hapawezekani na toboza. Kanikwambie, Mungu anakuwa tayari kusaidia watu wa namna hiyo.
Umempokea Yesu ukiwa una
Wote mnakumbuka story, kabla sijarudi kwenye hii niliyosoma, mnakumbuka story ya Musa na bahari ya Shamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamefika kwenye bahari ya Shamu, halafu Musa na wana wa Israeli wanalia, tunapitaje?
Usijue
Na kuna watu hapa wanalia, tunapitaje? Ndio maana nimekuja na message hii. Utapita ukiamua kupita kwa jina la Yesu. Hakuna litakalo kushinda kupita. Hakuna ukuta utakushinda kuupita kwa jina la Yesu. Hakuna, nasema hivi, hakuna upinzani utakushinda kuuvuka kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hakuna kikwazo kitakushinda kukivuka kwa jina la Yesu. Utashindwa tu ukikubali kuwa mnyonge,
neema ipo,
na Mungu hataki wanyonge.
lakini
Umeelewa vizuri? Wangapi wamenielewa?
lazima ukutane na changamoto.
Mungu hataki wanyonge.
Kwa hivyo mtu kama Mkristo au mtu mwenye neema, neema ya Mungu
Wanaotafuta kwa sababu wanafikiri kuna mtu atawaonyesha pita hapa.
pita ni dunia.
Huyo mtu hayupo, tengeneza mwenyewe mahali pa kupita.
Ukiokoka unakuwa
Nisikilize sawa sawa.
sasa, unakuwa
Musa na wana wa Israeli walikuwa nadhani kuna namna fulani mwingine atatoka mahali asaidie. Wakaanza kulia. Mungu akamwambia Musa, usilie, tengeneza njia hapo,
mwanzo
toboa njia.
unaenda kama dunia inavyoenda,
Kwani Mungu ndiye alikuja akashika mkono wa Musa kainua fimbo?
ubadilishe
Alimwambia Musa, inua fimbo.
sasa
Ukikalia kulia utabaki hapo. Farao hatakuhurumia na wala bahari haitakuhurumia. Mazingira hayatakuhurumia, dunia haitakuhurumia, wapinzani hawatakuhurumia. Usiposema mpende msipende, hapa napita.
aliyouahidi, yani
Mungu akamwambia Musa, toboa hapo.
kitu unachopambana nacho,
Yesu asifiwe.
pita pia ushindani
Ukikalia kulia hutaenda. Musa, toboa hapo,
changamoto nyingi sana ambapo
fanya njia hapo,
lazima utakutana nazo tu. Ni tofauti na yule
amua kufanya njia.
hajaamini au ni tofauti na yule ambaye bado hajaokoka,
Kuna mwanamke mmoja alikuwa na shida kutokwa damu,
ni kawaida tu, anaenda jinsi dunia inavyoenda,
anadhani kuna mtu atajali kwamba ana matatizo.
kama Mungu anavyokuambia, alizokuwekea inabidi uzifanye,
Kuna watu wamekata tamaa kwa neno hili. Ukisikia nimesema hakuna mtu atajali kwamba una matatizo, ndio umeshakata tamaa tayari.
kufanya vitu vya tofauti ambavyo ni tofauti
Haleluya, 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 haleluya.
kwa
Bora mtu ajali Mungu amemgusa kuliko kukaa una matumaini kuna mtu atajali.
dunia
Kuna watu wameelewa nikiongea hapa?
uliopo katika dunia uishinde.
Haleluya.
Bora Mungu kukuinulia mtu kuliko kujali unaangalia labda yule, labda yule, labda yule, labda yule. Ndio maana watu wamejaa kukata tamaa, wamejaa kunung'unika, wamejaa kuchoka, kwa sababu wana macho ya labda pale, labda pale, labda yule, labda fulani. Hakuna jambo hilo. Hawa watu walikuja na mtu wao mgonjwa.
Kuna neema ya Mungu.
Yesu asifiwe. Mgonjwa amepooza, wamesikia Yesu yuko mahali na halafu uweza wake upo unaponya, lakini wanafikaje kwa Yesu? Wakafika pale, watu wamejaa kila eneo, hakuna mahali pa kupita, na wala hakuna mtu ana huruma ya kusema jamani, tusogee hawapite. Ndio maana nikasema usikalie kutafuta njia, tengeneza njia, na Mungu atakuunga mkono ukiwa mtengeneza njia. Muujiza wako utakutana na wewe kwenye kutengeneza njia, sio kwenye kusubiri watu watengeneze njia.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri
Dunia ina mfumo usio na huruma.
mtu ambaye hajampokea Yesu au mtu ambaye
Dunia ina mfumo wa kila mmoja kujiangalia mwenyewe.
yeye huyafikiri yaliyo
Tunakwenda pamoja.
ko
Dunia usipoielewa vizuri utadhani ni katili.
jiuliza, mbona huyu anafanya hivi? Lakini yeye hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaipokea ile nguvu ya kuushinda mwili, bali
Yesu asifiwe. Hawa jamaa wakasema kama watu hawatoi njia tunatengeneza wenyewe.
ya roho. Wale waufuatao mwili
Kama hawapishi watashitukia tuko mbele yao,
unayafanya ukiwa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe
kwa sababu hatukubali kuondoka hapa bila muujiza.
sana. Huu lakini katika mwili huu ili
Walisema mioyoni mwao, hatukubali kuondoka hapa bila muujiza.
ya roho, roho inakufanya, roho
Wapinzani watake usipone, utapona.
unakusukuma
Watake usifanikiwe, utafanikiwa.
ufanye kitu fulani,
Watake usipate, utapata.
inakuzuia.
Wataweka vikwazo huyu asipate, lakini utapata kwa jina la Yesu.
Nataka kwenda ibadani, mwili unasema
Wataweka vikwazo usifike, wataona umeshafika kwa jina la Yesu. Wataweka vizuizi usiende, na utaenda kwa jina la Yesu. Na halafu utajua kwamba siku moja alisimama nabii wa Mungu mbele yangu kwenye kanisa Jumapili ya tarehe 16, akaniambia, walikuwa nasema sitaenda, nimeenda. Walisema sitafika, nimefika.
mimi siendi kanisani,
Haleluya, haleluya.
umegoma. Roho inahitaji.
Eti mtu anaweza kukuamlia hutafaulu, kwani usifaulu? Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Eti mtu amekuzibia fursa. Nani anaweza kukuzibia fursa?
Mpaka maamuzi magumu
Anakuzibia, unapita mlango mwingine, anakukuta mbele.
ukakubali.
Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelewa ninachosema.
Mungu anatutaka fulani.
Nimesema hivi, Yesu anafanya kazi na wafanya fujo. Mwambie jirani yako, amua kuwa mfanya fujo.
Inataka kufanya mambo ya dunia. Roho inataka ufanye mambo yaliyo ya Mungu, lakini
Kuna watu hawaelewi ninachohubiri hapa. Nimesema amua kuwa mfanya fujo.
unasema hapana, nataka ufanye hivi. Sasa unashinda.
Yaani mpaka mazingira pinzani yajue una uwezo wa kuyafanyia fujo.
Biblia inasema kwa kuwa nia ya
Watu wanaosimama kuwa wapinzani wako wajue una uwezo wa kuwafanyia fujo. Mapepo yajue una uwezo wa kuyafanyia fujo. Shetani ajue una uwezo wa kumfanyia vurugu.
kwa maana haitii
Unajua vurugu ya pale haikuwa ndogo.
wala haiwezi kuitii kamwe.
Ukitaka kujua vurugu ni kubwa, jaribu hao ndugu wamekaa hapo, halafu uvunje tofali moja hapo hapo juu yao hapo.
Wale waufuatao hawezi kumpendeza, lakini ikiwa hawezi kumpendeza
Habari kwanza watakaoipata ni vumbi litakalotoka hapo.
anayeufuata mwili siku zote
Tunakwenda pamoja.
Mungu.
Ukisikia watu walienda wakatoboa tobo la kutosha kubomoa kupitisha kitanda na mtu,
Unataka mambo urelax, lakini roho uhangaike kumtafuta Mungu, una
vurugu ya hapo haikuwa ndogo.
yale yanayompendeza Mungu,
Chumba kilijaa vumbi na jamaa hawajali.
mpendeza pinzani.
Na halafu hiyo Yesu anapenda, hakukemea hiyo.
Ni mwili wako wewe
Haleluya, haleluya. Za hivyo Yesu akemei.
mtu akushawishi, upinzani unao
Na hakika kuna watu walilalamika,
umejitangaza au
Yesu wewe huoni unaendelea kuhubiri, watu wanatuharibia mazingira ya kusikiliza neno hapa. Yesu asifiwe. Watu wanatoboa huko juu, wewe huoni?
Mwili hata kama una usingizi una sasa ushangae mwili wenyewe
Haleluya. Vumbi linatimka, ona humu ndani, watu wakaanza kukohoa. Yesu anaendelea kuhubiri, anajua kuna wafanya vurugu, watu waliwafungia mlango, sasa wameamua kufanya vurugu wapate muujiza wao.
kwenye hii
Ambia jirani yako, amua kumfanya vurugu.
tumeipata neema na ni kwa upendeleo tu tumeipata, lakini
We hata ungelia, shetani hata sikitika kwamba amelia sana.
inabidi tuvishinde.
We lia tu. Shetani wala hana huruma kwa umelia.
Hivi inakuwa nyepesi sana.
Haleluya. Hata ungehuzunika kiasi gani, shetani hata jisikia, jamani nimemhuzunisha mno, ngoja nilegeze. Hiyo kitu haipo. Hata legeza kwa sababu umehuzunika mno.
Sasa
Wewe ukitaka kuachie, fanya fujo.
Mungu kachukua huu mwili
Haleluya. Ukitaka siendee kukuonea, fanya fujo.
ili
Ukitaka ondoke kwenye familia yako, fanya fujo.
ikiwa
Ukitaka ondoke kwenye huduma yako, fanya fujo. Ukitaka ondoke kwenye ofisi yako, shetani, fanya fujo.
sisi tuwe tuna matokeo mazuri. Sasa matokeo yale tutayapata,
Ukimfanyia fujo ataondoka tu.
tutakuwa tunavishindwa vitu hivi.
Yesu asifiwe.
Kufikiri mambo ya Mungu,
Kuvunja nyumba ya kwanza, haijulikani nyumba yenyewe ilikuwa ya nani.
kazi ya Mungu,
Maana haiwezi kuwa nyumba tu ipo halafu haina mwenyewe.
kumpendeza Mungu, lakini kwa roho inakuja
Hata kama ingekuwa ya kijiji. Yesu asifiwe. Bado uongozi wa kijiji na umma wangepinga na ilikuwa ni kesi, lakini wakasema kesi iwepo isiwepo, tunafika kwenye muujiza. Tutajibu kesi, tumemaliza kupata muujiza. Yesu asifiwe sana. Wakituambia jenga tena, tutajenga muujiza tumeshapata.
upinzani unakuja kwenye mwili ulionao,
Wakaibomoa na Yesu hakuikemea ile.
unagoma.
Wakashusha mtu mbele za Yesu. Maana nimesema kuna maeneo mengine utasubiri njia hutaiona mpaka utakapoamua kuitengeneza.
Ndio maana uko tayari kufanya kitu chochote
Kuna dada moja alikuwa anatokwa na damu miaka 12.
kule ni kujitoa muhanga, kufanya kitu
Siku zote alikuwa nadhani kuna watu watamshughulikia.
chochote kwa ajili ya kumpendeza.
Baada ya kumshughulikia wakammalizia hela.
Ukifanya kitu chochote kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kuna
Umeelewa nichoongea hapa? Baada ya watu kumshughulikia wakamlia hela.
kwa ajili ya tuseme kwa ajili ya
Siku nyingine watamwambia leta sadaka ya nabii.
kwa ajili ya kupinga huu mwili.
Haleluya. Siku nyingine watamwambia leta sadaka ya ukombozi. Siku nyingine leta sadaka kuvunja mizimu. Watazira na kesi itabaki iko pale pale. Lakini siku moja amua, sema naenda mwenyewe kwa huko wanakoenda, unawapa hela waniendee kwa Mungu, naenda mwenyewe leo. Mungu tunang'ang'aniana leo, unaniponya huniponyi. Yesu asifiwe. Haleluya. Unanibariki hunibariki. Kuna wafanya fujo kama Yakobo, alikamata malaika, sio alikuwa Yesu, sio alikuwa malaika, akamwambia leo bila kunibariki utoke hapa. Niache kuna kucha, sikuachi. Unaniachaje bila baraka?
Huu mwili unajaribu
Ambia jirani, unakujaje kanisani alafu narudi hivyo hivyo?
kumtakabali Mungu.
Mungu mwenyewe yuko hapa, halafu unarudi hivyo hivyo kwa sababu gani?
Hiyo ni kazi inamvuta mtu kabali Mungu, kumfikiria Mungu.
Yesu asifiwe. Fujo! Mpaka Mungu akamwambia wewe umefanya fujo kwa wanadamu mpaka na kwa Mungu.
Jambo la tatu,
Na kubariki sasa. Ni Israeli kuanzia leo. Umefanyia fujo mpaka na Mungu. Haleluya.
shetani kwa ujanja
Haleluya. Umechachafya wanadamu mpaka na Mungu umemchachafya. Yaani wewe nakubariki kuanzia leo. Hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli.
wa Mungu tena.
Haleluya.
Ina maana shetani
Maana walifika mahali fulani yule Mungu akaanza kumwambia niache kuna kucha, watu wataniona hapa.
sasa, unaweza kushinda hivi vitu kama hauko rohoni?
Akamwambia sikuache, wache wakuone. Yesu asifiwe.
Ni ngumu sana kushinda hivi vitu kama hauko rohoni.
Wache wakuone hapa. Usiponibariki Sikuachi.
Vinapambana na wewe ili usipate ile neema, Japokuwa una neema, pambana na wewe
Mpaka kambariki. Alipombariki akasema sasa unaweza kwenda, nilichokuwa nakitaka umenipa.
au ile Ile nafasi ambayo
Yesu Kristo asifiwe. Kuna muujiza wako leo.
Kila mtu ana nafasi ya kuingia.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu ndani mwake kuna hela, ndani yake kuna biashara, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna uzao, ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna upenyo, ndani yake kuna uinuliwa, na vyote vinapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndo wanapata. Biblia ya Kiingereza inasema ile neno wenye nguvu linasema wafanya vurugu. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu kufanya vurugu, violence. Nimetumia neno violence. Na violent, wale wafanya vurugu ndo wanapata ufalme, wale violent.
Ninatambua kuwa huyu ni
Haleluya.
Kwa ili nimpinge inabidi niingie.
Lakini ufalme wa Mungu una vitu vingi.
Unaweza
Una afya ndani yake, una baraka ndani mwake, una kibali ndani mwake, una ushindi ndani mwake, una kuinuliwa ndani mwake, una miujiza ndani mwake. Lakini anasema watu wakienda wamekuwa kama mayatima waliojikunja namna hii, kama yatima, hawapati chochote kwenye ufalme. Lakini violent, haleluya, wanaosema sikubali mpaka nipate, sikubali mpaka haya maisha yabadilike, sikubali mpaka nipone, sikubali mpaka nifunguliwe, sikubali mpaka nipande cheo, sikubali mpaka nifanye biashara, sikubali mpaka niwe wa kwanza, ndo wanafanikiwa wa hivyo.
Anaiweka ili kukutoa kwenye msingi wa kimungu.
Kuna watu wamenachoongea hapo, wa hivyo ndo wanafanikiwa,
Ili utoke kwenye msingi
wa hivyo ndo wanapona, wa hivyo ndo wanapata miujiza, wa hivyo ndo wanainuka. Wanaosubiri huruma, muulize jirani yako, unasubiri huruma au unafanya maamuzi leo? Muulize jirani yako, unasubiri kudura?
Kudumu maishani mwetu.
Kuna watu wanasubiri kudura.
Inabidi tuwe tunajikumbushia mambo ya
Mungu mwenyewe atakavyoona. Wewe jina la Yesu libarikiwe.
Na tukiwa rohoni tunapambana na vitu.
Pambana, acha na usingizi, mwambie Mungu leo mimi nalala hapa kwenye hii madhabahu mpaka tuelewane hapa.
Ni mwili ulio
Kuna mtu alimcheka halizai, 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 akasema mtanitambua. Yesu Kristo asifiwe. Akaenda madhabahuni akahamia,
Hauwezi ukavishinda hivi.
Akaongea maneno pale kwenye ile madhabahu, akaongea akaongea mpaka watu wakachanganyikiwa, wakafikiri ni mlevi, lakini yuko madhabahuni amesema kuna watu wananicheka, halizai, halizai, nataka leo nielewe halizai au linazaa.
Bila kupitia kujikumbushia, kurudia mara kwa mara.
Jina la Yesu ibarikiwe. Alizaa hakuzaa? Unafikiri angekuwa taratibu, wananicheka, Mungu ananicheka hivyo, ingebaki hivyo miaka yote.
Anajua kabisa hii ni mada fulani.
Alisema leo sitoki hapa mpaka imeeleweka, ninazaa sizai.
Anaelezea sasa, anavikuta pale
Watu wakadhani amelewa.
Kiko kwenye mada fulani, hiyo mada.
Alifanya kitu kwenye madhabahu ile mpaka ikaeleweka, na kuhani aliyekuwepo siku hizo akamwambia, kwa hii Mungu akupe ulichotaka Kwa namna hii.
Kwa nini amesahau?
Haleluya! Kwa maombi ya hivi, kwa kudhamiria hivi, Mungu akupe.
Anarudi.
Unaomba mpaka unaonekana kama mlevi.
Wa kwanza.
Yesu asifiwe. Mungu akupe.
Nilifundishwa nini? Nilifundishwa nini? Hiki kinasema nini?
Alipotoka pale, mwaka uliofuata alikuja na mtoto.
Sasa sisi ni kama mwanafunzi, ila tuko zaidi ya mwanafunzi.
Yesu asifiwe. Alikuja na mtoto wa uzeeni.
Maisha kinahitaji majibu.
Watu hawa wakasema hatuondoki na pungufu ya muujiza.
Kinahitaji majibu.
Njia haionekani, tutaitengeneza wenyewe, lakini kwa Yesu tutafika na muujiza tutachukua.
Au
Yesu asifiwe. Na watu wa hivyo Yesu anasapoti sana.
Watu ambao hawakubali Yesu anaungana nao sana.
Aliweka Mungu, ni mtihani upi unakutana nao kwenye maisha
Watu wanaosema lazima iwe, Yesu hawa anapenda.
unaokutana nao siku ya leo? Amekufunga kwambia ukitoka hapa utakutana na hiki ili ushinde, ufanye hivi na hivi na hivi.
Yule dada mwenye kutoka damu alisukuma watu,
Hajasema
alipushi watu
hiyo, iko kwako wewe binafsi.
mpaka akafika
Unakutana na kitu,
akamgusa,
tatuaje ile changamoto?
muujiza wake ukatokea. Bartimayo akamwambia nyamaza, sinyamazi hapa.
Unaitatuaje ilete manufaa,
Haleluya, haleluya.
ilete manufaa, sijui nikwambie ilete manufaa lolote.
Kuna mtu ameshaacha kuimba, eti aliimba watu wakasema na sauti mbaya.
Yaani usiangukie dhambini sana, usiangukie dhambini wala usiangukie usiangukie.
Wewe imba tu Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kama umeamua kuwa mwimbaji, imba baya, lakini kuna mwaka watasema una sauti nzuri.
Au
Ukiendelea Mungu ataitengeneza, ukiacha itakoroma zaidi.
Sasa unalisolvuje jambo kimungu zaidi kama hauna?
Jina la Yesu libarikiwe.
Inakuwa ni kazi nyingine tena, inakuwa ni msalaba au ni kitu kingine cha ziada,
Kuna mtu anasema sisali tena kwa sababu watu wanasema sina hela, nakosa hata sadaka.
na si kwamba unaweza kukimbia majaribu ukakimbia kwenda kusoma unaweza ukatafuta sana na usikipate hicho kitu
Wewe sadaka zitakukuta unasali. Ukiacha kusali ndio upate sadaka, hautazipata.
kujua,
Utakapoendelea kusali sadaka zinakukuta humo humo kwenye kusali.
maana kila siku mitihani inakuja mipya, mipya hujawahi hata kuiona.
Haleluya.
Unasema na hili nalo lipo kwangu, lile lipo kwako, wewe uliijibu
Kwa hiyo nimesema usisubiri njia, tengeneza mwenyewe. Na Yesu yuko nyuma yako atakuunga mkono.
uamue wewe ndiye mwenye mtihani huo. Sasa unatakiwa
Fika ka jamaa kafupi kama ka Zakayo.
sasa
Kanataka kuona Yesu halafu hakuna mtu anakahurumia. Wewe mfupi, hebu kaa mbele wewe mfupi. Hakuna. Yesu asifiwe. Usipoamua mwenyewe utaishi una hamu ya kuona Yesu na hutamwona.
pekee
Kwa sababu hakuna mtu atasema wewe mfupi tangulia mbele. Hawapo wa hivyo.
ni kwa injili ya Yesu Kristo
Mwambie jirani, unataka kumuona Yesu?
na maisha ya kumcha Mungu yenye kumpendeza Mungu,
Unataka kuona mkono wa Mungu? Amua mwenyewe, utauona.
maisha ya kumcha Mungu yenye kumpendeza Mungu. Ina maana
Kazakayo kakasema hapa hakuna mtu ananijali, natengeneza njia mwenyewe. Kalikimbia mbio kakapanda juu ya mti.
karibu unamwambia
Alafu hakuna mtu ana habari kajamaa kameshapanda juu ya mti.
kitu anaona
Watu wanakuja yoyo yoyo, hawajui kuna kamtu kameshapanda juu ya mti.
kataka kuamua kitu fulani.
Yesu asifiwe.
Kwa hiyo yeye ndiye anakupa nguvu, anakusaidia katika
Aliyeona ni Yesu tu.
kuchukua.
Maana Yesu watu wa hivyo anawajua sana na anawafuatilia sana na anawajali sana na anawahudumia kwa karibu.
Yesu asifiwe.
Watu wa hivyo.
Kutuwezesha kuwatendea watu
Yesu alipofika pale akainua macho akamwambia, Zakayo, nimeshakuona.
na huruma. Zamani tulikuwa tuko chini,
Shuka. Leo ratiba imebadilika.
bado mpango na sisi, yetu
Ulichofanya kimebadilisha ratiba yangu. Leo nakuja nyumbani kwako. Unajua unaweza kufanya vitu mpaka Mungu akabadilisha ratiba.
akatuchagua. Tulikuwa tunatembea,
Akaamua nilikuwa nikupandishe cheo mwaka kesho, sasa ni mwaka huu.
tuangalie Mungu tuangalie, anajua,
Umenielewa vizuri? Nilikuwa nikupe mtaji miaka miwili ijayo, lakini kwa namna hii mwaka huu nakupa.
lakini tumepewa bure. Bwana Yesu
Nilikuwa nikupe kazi mwaka ujao, lakini kwa namna ulivyo unavyofanya mwaka huu pata kazi.
kutuleta huku kwenye neema yake,
Ulikuwa olewe miaka mitatu ijayo, lakini kwa namna hii mwaka huu Disemba harusi kubwa.
ana uwezo wa kutupeleka kutushindia kwa vile vikwazo tunavyokutana navyo.
Mungu akabadilisha ratiba kwa sababu ya mtu amesema watu hawatanifanyia njia, nafanya mwenyewe. Njia ya kumwona Yesu nafanya mwenyewe.
Tunaweza kuvishinda hivi vitu, japokuwa ni vigumu
Yesu akabadilisha ratiba ya siku ile.
sana kupenya,
Akasema kila kitu na cancel, nashinda nyumbani mwako. Kwanza hiyo saa sijui ilikuwa ni asubuhi, bila shaka ilikuwa asubuhi, maana singesema nitashinda nyumbani kwako kama ingekuwa jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Kuu ya sita katika vipengele vikuu viwili.
Alisema nashinda nyumbani kwako, bila shaka ilikuwa bado ni masaa ya asubuhi. Yesu akasema ratiba zote nimefuta leo. Leo nashinda nyumbani mwako.
Neema ya Mungu inatoka
Watu walishangaa.
3
Walikuwa nafikiri haitawezekana, walishangaa. Wakaanza, Ameenda kwa mtoza ushuru, ameenda kwenye mwenye dhambi, anakula na mwenye dhambi. Sasa
12 mpaka 17. Jambo la pili,
huyu amefanya mambo hamjafanya.
baada ya kupokea neema,
Yesu akashinda kwa Zakayo.
maisha baada ya
Wakaongea mno na Zakayo, hamu yote ya Zakayo kumwona Yesu ikatosheka siku ile, maana walishinda pamoja
mstari wa 4 mpaka
na wokovu ukabaki nyumbani kwa Zakayo.
kwenye kipengele cha kwanza hiki kinachosema maisha
Kuna watu Mungu inabidi awabadilishie ratiba kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mambo yaliyokuwa yachelewe yaje mapema kwa jina la Yesu. Mambo yaliyokuwa yangoje miaka kadhaa yaje mwaka huu kwa jina la Yesu. Mambo yaliyokuwa yatokezee miaka 3 ijayo yatokezee mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa sababu wamesema
mtu fulani, si kwa sababu sehemu fulani, ila ni upendeleo tu,
hatukubali. Wameamua fanya njia baada ya kungoja njia.
Yaani amejikuta ni kama
Naomba tusimame.
Hivi na wewe uko duniani, yani umejikuta tu, au kuandika barua kwamba mimi nataka sasa.
Naomba nikuulize, ulikuwa katika hali gani? Najua kuna watu nimesema nao, kuna watu walisubiri mambo yafanyike, kumbe alikuwa anahitaji maamuzi yao,
Kuchagua, amesema nataka
yalikuwa anahitaji hatua za kwao wenyewe,
namtaka huyu
yalikuwa anahitaji nguvu ambayo wataamua kuingiza ya kimungu,
Asifiwe.
na Mungu alikuwa anawasubiri. Musa, mimi unalia wakati nilitegemea umeinua fimbo.
Hatuna
Si nikwambia tangu zamani hiyo fimbo ndio utatumia kufanya miujiza yote na kusababisha majibu yote. Unalilia nini na fimbo unayo mkononi? Tumia.
Hatuna akili.
Fungua bahari Musa. Haleluya. Kuna mambo unadhani unamsubiri Mungu, kumbe Mungu ndiye anakusubiri wewe. Kuna mambo nadhani ratiba bado, kumbe ni wewe umeichelewesha.
Tulikuwa tunatenda mambo ya tulikuwa tunaenda,
Hujaamua hilo tatizo liishe kabisa.
maana hatukuwa na
Ungeamua lingeisha, hujaamua liishe.
Yesu alivyokuja alikuja kutupatanisha.
Hujaamua kuvuka. Siku utakapoamua utashangaa utavuka.
Ipo kwa kila mtu. Ni nafasi ya upendeleo.
Tunakwenda pamoja. Hujaamua kuanza biashara, siku utakapoamua na kuhakikisha utaanza biashara. Hayo maneno mtaji haupo, sijui hakuna nani wa kufanya nini, hakuna mjomba kunisaidia, hayatakuwepo siku utakapoamua kuwa mfanya biashara.
Maana tulikuwa
Siku ukiamua kuanza biashara na kuhakikisha utaanza biashara.
tunaona tuko sahihi, lakini hatukuwa sahihi.
Haleluya!
Japo
Na njia itapatikana.
tunaendelea kuishi, hatuko sahihi.
Mungu akupe nguvu ya maamuzi.
Siku zinaenda inasogea,
Na kuna mahali pengine ukiona upinzani usiwe mpole,
tuko gizani, maana
uwe kama askari wa kiroho, nenda kwenye ulimwengu wa roho, fanya vurugu.
hatukupata hii nafasi.
Yesu asifiwe.
Leo tumeupata huu
Yesu asifiwe. Nenda kwa vurugu, na shetani ajue huyu jamaa na vurugu, hastahimiliki huyu.
kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wajumbe wa shetani wajue huyu jamaa na vurugu, kumstahimili. Kama najipenda mpishe. Nataka uwe mtu wa namna hiyo. Watu wafike mahali waseme au jamaa kama najipenda mpishe.
Tukienda tusome Warumi wa 21.
Usipompisha anapita na wewe. Haleluya. Inua mikono yako uweponi mwa Mungu.
Walipomjua Mungu
Wangapi wanasema wanatamani wavuke mahali walishagota kwa muda mrefu?
wala kumshukuru,
Kama unafikiri unatamani kuvuka, hebu ukiwa umenyosha mikono labda hiyo hiyo, pita mbele hapa.
na mioyo yao yenye ujinga, mioyo yao
Unatamani neema ya violence, neema ya violence, watu violent kwenye ulimwengu wa roho.
Hapo mwanzo tulikuwa
Unabomoa matofali, hujali nani anakula vumbi, alalamike akohoe, we unataka muujiza wako na unapita. Wachawi watakula vumbi kwa jina la Yesu. Mizimu itakula vumbi kwa jina la Yesu. Mapepo yatakula vumbi kwa jina la Yesu. Wenye wivu watakula vumbi kwa jina la Yesu. Wafanya hila ni zamu yao kula vumbi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uanze kualisha vumbi katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sema, Bwana Yesu, asubuhi hii ya leo nimekuja mbele zako. Nina miaka mingi ambayo nimefungiwa na wasiostahili kunifungia. Nimecheleweshwa na wasio na sifa za kunicheleweshwa. Nimekwamishwa na wasio na sifa za kunikwamisha. Leo hii nafanya maamuzi. Umesema mambo ya ufalme wako yanapatikana kwa nguvu. Naamua sasa kutumia nguvu ndani ya ulimwengu wa roho. Nimeamua sasa nitumie nguvu kujifanyia njia, kufanya mipenyo. Najua uko pamoja na mimi katika jina la Yesu. Naamua kutumia nguvu kama mama aliyekuwa anatokwa na damu. Naamua kutumia nguvu kama ndugu alikuwa na ndugu yao amepooza. Naamua kutumia nguvu kama Zakayo. Nataka nikuone katika jina la Yesu. Sitakula vumbi tena. Nataka niwalishe vumbi waliosimama kinyume. Nataka nimlishe vumbi shetani. Nina maamuzi ya kumlisha vumbi shetani katika jina la Yesu. Na hata wewe ulimwambia ile siku ulipomhukumu baada ya kumdanganya Hawa, ulimwambia wewe nyoka utakula vumbi. Sasa alitaka kula biashara yangu, namrudisha kula vumbi. Alitaka kula ajira yangu, sasa namrudisha kwenye vumbi. Alitaka kula furaha yangu, namrudisha kula vumbi. Alitaka kula uchumi wangu, namrudisha kula vumbi. Alitaka kula huduma yangu, alitaka kula amani yangu, namrudisha kula vumbi. Alitaka kula ndoa yangu, namrudisha kula vumbi. Alitaka kula masomo yangu, namrudisha kula vumbi katika jina la Yesu. Alitaka kula baraka zangu, namtangazia kuanzia leo, shetani rudi kwenye vumbi, rudi kwenye vumbi, rudi kwenye vumbi. Chakula chako ni vumbi. Mungu alikwambia ule vumbi, na kulisha vumbi leo, na kulisha vumbi, na kulisha vumbi. Mapepo na walisha vumbi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hicho ndicho mlichopangiwa, mtakula vumbi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amua kuendelea kusema mbele za Bwana maeneo ambayo sasa unataka upenye. Kuwa violent sasa hivi. Omba maombi ya mtu aliyechachamaa, mtu aliyesema iwe isiwe na shuka, iwe isiwe na penya, iwe nisiwe na panda na penya, iwe isiwe na pokea katika jina la Yesu. Iwe nisiwe ninapokea, ninaenda katika neema nyingine katika jina la Yesu. Ramashakaya repokorobosaka retekerebosaka. Nataka shetani apate taarifa leo, wajumbe wake wapate taarifa leo, moto wawakie na vumbi liwatimkie katika jina la Yesu Kristo. Nataka madhabahu za adui moto ziwakie na vumbi liwatimkie katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Letekereboshaka. Kuna mashujaa wanazaliwa hapa, kuna mashujaa wanazaliwa hapa, kuna washujaa Mungu anawapaka mafuta kuwa mashujaa.
Hawatakuwa wenye dhiki, wenye adha wala wenye madeni. Mungu anawageuza kwa mashujaa kwa jina la Yesu. Mungu anavika vazi la kishujaa kama alivyomwambia mtu alikuwa anaficha ngano, akamwambia Bwana yu pamoja nawe e shujaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Usikubali kulala chini, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Usikubali kuanguka, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Usikubali kukata tamaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Retekerebosheke. Repotoboshaka. In the mighty name of Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit. You are raising the violent. You are anointing the violent. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, sema natangaza ushindi. Natangaza njia mahali hapakuwa na njia. Natangaza mipenyo mahali hapakuwa na mipenyo. Na adui ninamwambia chakula chake ni vumbi, na mimi napita kwa jina la Yesu. Napokea muujiza wangu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi wako kwa jina la Yesu. Pokea baraka yako kwa jina la Yesu. Pokea sawa sana haja yako kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu. Haya ya umeyatenda kwa heshima yako, yamekuwa kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza kurudi. Na Mungu akupe neema hiyo. Tembea na neema hiyo. Kuna vitu havitabakia kama vilivyokuwa.